Nikukaribishe katika kipindi hiki cha neno la Mungu na kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu tunapoelekea kipindi hiki cha uchaguzi. Ni mimi mtumishi wa Mungu Joseph Mlitas, na pia ninaweza kupatikana kwa namba za simu 0713 70 82 10. Na katika kuleta ujumbe wa neno la Mungu tunapoelekea uchaguzi, ninaleta ujumbe wenye kichwa kinachosema waliotumwa ili kutuchelewesha na kuilegeza mikono ya wajenzi wa Tanzania mpya ni maadui watatu wa maendeleo. Waliotumwa ili kutuchelewesha na kuilegeza mikono ya wajenzi wa Tanzania mpya ni maadui watatu wa maendeleo. Na nitanguliwe na neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Nehemia, ile sura ya pili. Nitasoma mistari miwili kwa kurukaruka ili kuweza kuokoa muda, lakini nitakupa maelezo ya kutosha ili uweze kupata ujumbe kamili. Katika kitabu cha Nehemia sura ya pili ule mstari wa 9, mstari wa 10, then nitaruka nitasoma wa 19. Maandiko yanasema hivi: hata Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Mstari wa 19. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshem Mwarabu walitucheka na kutudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Bwana Yesu apewe sifa. Ninapoleta ujumbe wa neno la Mungu tunapoelekea uchaguzi mkuu, ninaomba utafakari haya maneno pamoja na mimi na uyatafakari kwa msaada wa Roho Mtakatifu, maana ni kwa faida ya vizazi tulivyo navyo sasa na vizazi vijavyo. Katika maandiko ambayo nimeyasoma, kipindi hiki kilikuwa ni kipindi ambacho wana wa Israeli wanatoka utumwani Babeli. Kumbuka wana wa Israeli wamekaa utumwani sehemu mbili. Wamewahi kukaa utumwani kule Misri kwa muda wa miaka 400, lakini wamekaa utumwani Babeli kwa muda wa miaka 70. Kipindi hiki kilikuwa kinakamilika kipindi cha kutoka utumwani miaka ile 70 ya utumwa wa Babeli. Na wakati huo wana wa Israeli wakawa wamejipanga kwa ajili ya kuijenga Yerusalemu. Na leo tunapozungumza Yerusalemu, lazima nikuletee neno la Mungu ambalo sio historia, na kuletea neno la Mungu linalo reflect maisha yetu ya sasa. Katika ulimwengu wa roho, Tanzania iko kwenye kipindi ambacho inajengwa upya, inajengwa kiroho, inajengwa kiuchumi. Ni kipindi cha tofauti sana. Sasa hapa nimekusomea maadui wa maendeleo watatu, maadui wa maendeleo ambao hawa kazi yao walikuwa wametumwa ili kuwachelewesha wana wa Israeli wasiweze kujenga kwa wakati, lakini pia kuilegeza mikono yao ili kwamba kwa dhihaka, kwa kutumia kwa mikakati ambayo walikuwa wanaifanya, mojawapo ilikuwa ni kufanya dhihaka, kudhihaki kila kinachofanyika, kudharau kila lililo jema na kuweka ushahidi wa uongo. Naomba unisikilize upate kunielewa. Katika maandiko ambayo nimeyasoma, maandiko haya Biblia inasema neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, linatumulikia popote tunakopita. Lakini pia maandiko yanasema kwamba yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa kwa lengo la kutufundisha sisi. Kwa hiyo yako hapa kwa lengo la kutufundisha. Kipindi hiki ambacho Nehemia tunaona alikuwa kule Shushani ngomeni, akina Esther nao walikuwa kule Shushani ngomeni, Daniel akiwa kule Babeli kwenye ile Daniel sura ya 9, waliingia kwenye maombi ili kwamba Mungu awape neema na kibali cha kuanza kuijenga Yerusalemu upya baada ya kipindi cha miaka 70 ya kukaa utumwani. Lakini hawa akina Tobia na huyu Geshem Mwarabu na huyu Sanbalati, wao walijipanga kwa lengo la kuwavunja watu moyo. Unisikilize Mtanzania, mtu yeyote asije akatokea akaja na maneno yoyote ambayo ni ya kuvunja moyo kwa kile kizuri kinachotendeka. Tumeona mambo makubwa ambayo Mungu anayafanya pamoja na viongozi walioko katika taifa letu la Tanzania. Lakini kumbuka, miongoni mwa wale ambao kwenye election, miongoni mwa wale ambao ni wagombea, awe nafasi ya udiwani au bunge au rais, wako akina Geshem, wako akina Tobia, wako akina Sanbalati ambao kazi yao ni kuivunja nguvu mikono ya wajenzi ili kwamba isije ikajengwa Tanzania mpya. Naomba ushtuke mapema.
Kabla ya tarehe 28 ya Oktoba mwaka 2000 na mwaka 2020, ili ufike mahali unapofanya election, unapofanya uchaguzi, utambue ya kwamba miongoni mwao wako wavunja moyo. Mtu yeyote mwenye dhihaka. Hawa watu walidhihaki kwa namna ya ajabu sana. Walikuwa wanawaambia wale watu wanaojenga ukuta, wakawaambia kwamba huo ukuta mnaojenga hata mbweha akipanda anaweza akauvunja tu. Lakini unisikilize upate kunielewa, Mungu huwa anatenda mambo yake pamoja na wanadamu. Biblia inasema, je, watu wanawezaje kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Patano la kwanza sio la mwanadamu na mwanadamu. Patano la kwanza ni la Mungu na mwanadamu. Na ndio maana kila jambo linapotaka kutendeka, kila msimu mpya unapotaka kuingia, uelewe ya kwamba Mungu atafanya jambo na wanadamu. Na anapofanya jambo na wanadamu, unaweza ukaniuliza swali, mtumishi wa Mungu, na ushahidi wowote? Nitakueleza vizuri katika kitabu cha Ezra ile sura ya kwanza, ukisoma ule mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, ukaendelea tu wewe mwenyewe utakuta kuna habari za mfalme anaitwa Mfalme Koresh wa Uajemi. Huyu Mungu aliamsha moyo wake, aliuamsha moyo wake, si kwamba ulikuwa kwenye usingizi, aliuamsha. Ule ni uamsho. Kuna uamsho wa kiroho, kuna uamsho wa kiuchumi, kuna uamsho, kuna uamsho, kuna uamsho. Sasa aliuamsha moyo wa Koresh kwa ajili ya kuijenga Yerusalemu, na ndicho kilichofanywa hapa Tanzania, ya kwamba Mungu amekwenda kuamsha moyo wa mtawala ili kufika mahali vile vilivyokuwa haviwezekani viwezekane tena kwa wakati. Na haya yako wazi, haya sio mambo ya kusema sasa mtumishi wa Mungu mbona unazungumza waziwazi? Mungu hazungumzai kwa kificho. Na ndio maana hata Yesu alipokuja hapa duniani, Biblia inaniambia wazi, alipoenda kwa Mafarisayo wanafiki aliwaambia wazi wazi, enyi Mafarisayo wanafiki. Hii ndio injili inayohitajika katika hizi siku za mwisho, ili ifike mahali watu wapate kujitambua. Mungu hatendi jambo bila kutoa taarifa. Kwa sababu hiyo, Mungu alipoamsha moyo wa Koresh kwa ajili ya ujenzi, kuamsha moyo manake ni moyo wa yule kiongozi aliyekuwa anaitwa Koresh kumuelekea Mungu, kumtii Mungu, kumheshimu Mungu, kumtanguliza Mungu katika kila ambalo alikuwa analifanya. Pamoja na kwamba Koresh alikuwa ni mfalme wa Uajemi, lakini bado aliweza kumtii Mungu aliye hai. Angalia sasa kina Tobia, angalia sasa kina Sanballat, angalia sasa kina Geshem, angalia sasa kina Tobia na Sanballat na Geshem. Wao kazi yao ni kuvunja watu moyo, ni kuwapinga watu, ni kuweka mikakati ya dhihaka. Nikwambie, hakuna kitu kinachoumiza moyo kama dhihaka. Ukafanya jambo jema mtu akakudhihaki, ukatoka umependeza mtu akakudhihaki, ukatoka umefanya jambo zuri mtu akakudhihaki. Maana yake lengo lake katika ulimwengu wa roho ni kukuvunja moyo ili usiweze kusonga mbele. Shituka. Hii inaonyesha wazi ya kwamba majira tuliyo nayo sio majira ya kawaida. Ni majira ambayo Mungu anakwenda kubadilisha mambo. Mungu anakwenda kulifanya taifa la Tanzania liwe taifa la kitofauti. Lakini hakikisha ya kwamba haurudishwi tena utumwani. Unafika mahali pa kutambua ya kwamba Mungu, muda wetu wa kukaa utumwani umekwisha. Tumekuwa Watanzania kwa muda wa miaka mingi tangu uhuru. Tumeenda kipindi cha Mwalimu, tukatoka kipindi cha Mkapa, tukaenda kipindi cha Mwinyi, tumekuja kipindi cha Kikwete, tumekuja kipindi ambacho yuko Joseph John Pombe Magufuli, ambacho kwa kweli si kwamba vipindi vyote hivi hatukuona kilichofanyika, lakini kuna spidi ya kipekee ambayo Mungu ameifanya. Cha kwanza, aliamsha moyo wa Koresh, alimwamsha moyo wa huyo kiongozi, aliamsha moyo wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana tunaye bado kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, ya kwamba akauamsha ule moyo. Cha kwanza ambacho dunia nzima haiwezi kukipinga, haiwezi kukikataa, ilikuwa ni kipindi cha COVID-19. Usifikiri ilikuwa ni jambo la kawaida tu. Mungu alikuwa anatufungua masikio na macho ili tuweze kutambua, tusifike mahali tukababaika, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Alikuwa anayajua mawazo yetu, ndio maana huwa anasema nayajua mawazo ninaowawazia ninyi, lakini anataka kujua ninyi mnawaza nini juu ya huyo Bwana. Ndio maana akaachilia kitu cha kipekee, hakijatokea East Africa and Central Africa, hakijatokea South Africa, hakikutokea popote, kimetokea Tanzania. Kwa nini? Kuna jambo, kuna ishara, kuna ishara. Lazima tusome alama za nyakati. Hii ni ishara ya kwamba kuna jambo Mungu analitenda Tanzania. Sasa wakumbuka kina Sanballat. Wakati huo Biblia inaniambia katika kitabu hiki cha Nehemia, Nehemia alikuwa ni mmoja wa wafanyakazi katika nyumba ya mfalme. Huyu mfalme wakati akiwa anafanya kazi ya unyweshaji kwa mfalme, maandiko yanaeleza yanasema ya kwamba aliposikia habari za Yerusalemu moyo wake uliumizwa, uliguswa. Na wao wakajua ya kwamba huyu bwana amekuja akiwa amepata kibali kikuu mno.
Kutoka kwa Mungu aliye hai, lakini pia kutoka kwa wanadamu. Hatutaweza. Wakaamua kutumia maneno ya dhihaka, lakini kitu alichokifanya huyu Nehemia ilikuwa ni kuwakataa. Kuwakataa kina Tobia, kuwakataa kina Sanbalat, kuwakataa akina Geshem Mwarabu, kwa sababu aliwaambia hamwezi kujenga pamoja na sisi. Na sisi lazima tujue ya kwamba wako watu ambao Mungu amewakusudia kuijenga Tanzania mpya inayokuja. Si kila mtu, akina Geshem tuwakatae, akina Sanbalat tuwakatae, akina Tobia tuwakatae. Utaniuliza mtumishi, tutawajuaje? Basi sina haja ya kutajia majina, lakini nikutajia angalau tu alama za nyakati uzisome. Wale wenye dhihaka, wale wenye kutuchelewesha kwa ushahidi wa uongo, wale wenye kusema yasiyopasa, ya dharau, ya kudharau kila maendeleo yaliyoonekana, ya kudharau kila chema kinachotendwa, ya kudharau kila kizuri. Jifunze kupitia neno la Mungu. Unasema mtumishi, unapoongelea kucheleweshwa una maana gani? Nisikilize. Biblia ninayoisoma ina mapana yake, ina marefu yake, ina kina. Katika maandiko matakatifu Mungu alipokuwa anazungumza na Abraham, Mungu anaanza kuapia Abraham kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12. Anamweleza mambo muhimu sana. Anamwambia toka wewe katika nchi yako, katika nyumba yako, uende mpaka nchi nitakayokuambia, nami nitakufanya kuwa taifa, nami nitakufanya uwe baraka, nawe utakuwa baraka, na atakayekubariki atabarikiwa, atakayekulaani atalaaniwa. Inaenda sura ya 13, inaenda sura ya 14, sura ya 15. Huyu mtumishi wa Mungu Abraham anamgeukia Mungu, anamwambia Mungu, nimeshakuwa mzee, mbona sikuelewi unachosema? Unaniambia tu kwamba utanibariki, sioni, sina watoto. Mungu ndipo alipoanza kufunua hii siri ya ajabu ambayo natamani nikusomee japo kwa sehemu tu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 15, alafu baadaye nitakupa maelezo tena. Katika sura ya 15 ya kitabu kile cha Mwanzo, ukisoma kuanzia ule mstari wa 13, anasema Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kuwa uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Mungu ndiye aliyemwambia mtumishi wa Mungu Abrahamu, anamwambia watoto wako, uzao wako watakuwa wageni, watakaa utumwani kwa muda mrefu tu, miaka 400. Kumbuka miaka ya kipindi kile na miaka ya kipindi cha leo ni tofauti. Mtu alikuwa anaweza kuishi miaka hata 900. Kwa hiyo mtu ukiambiwa miaka 400 ilikuwa ni kitu kama ni kama miaka michache sana, lakini mateso ni mateso tu, haijalishi kwamba ni miaka mingapi. Na kweli hawa watoto, hawa wana wa Israeli ambaye ni Yakobo, wakachukuliwa wakapelekwa utumwani Babeli, utumwani Misri. Wakati wakiwa kule Misri kwa kipindi cha hiyo miaka 400 walichelewa kurudi, tofauti na agizo, tofauti na maelekezo, tofauti na kiapo cha Mungu. Nini kiliwasababisha wachelewe? Walicheleweshwa na miungu iliyokuwa kule Misri. Katika nchi ambazo zilikuwa zinaabudu miungu kuliko miungu mingine, kuliko nchi nyingine yoyote kwa kipindi hicho, ilikuwa ni nchi ya Misri. Na ndiyo maana Mungu alipopiga yale mapigo 10, kila pigo alikuwa anapiga Mungu, miungu iliyokuwa inatawala. Alikuwa akienda kupiga kwenye maji, kuna miungu iliyotawala kwenye hayo maji. Akileta mainzi, kuna miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa kwenye eneo la mainzi. Akipiga machura kadhalika, vyote ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo nini kilichofanyika? Miungu lengo lake ilikuwa ni kuwachelewesha wana wa Israeli ili washindwe kurudi kwa wakati, wasitoke kwa wakati. Walikuwa wanatakiwa waendelee kukaa utumwani. Na unaweza ukaona hata Mungu alipomuinua Musa halikuwa jambo jepesi, lilitoka tangazo gumu, tangazo ambalo lilikuwa limesababisha shida. Lakini pamoja na hayo yote, Mungu alibakia kuwa Mungu, kwa sababu neno lake ni amina kweli. Hakuna mtu anayeweza kuvuka mpaka wa neno la Bwana, mpaka wa neno la Mungu hakuna anayeweza kuvuka, kwa kuwa neno la Mungu ndio lenye hatima ya mwisho kwa utukufu wa jina la Yesu. Unisikilize kidogo. Wakati huo wana wa Israeli wako kule utumwani Misri, wamekaa muda wa miaka 430. Nini kiliwasababisha wakae miaka 430? Walicheleweshwa. Nisikilize Mtanzania, usije ukacheleweshwa kwenye maendeleo ya taifa letu. Tusicheleweshwe, tunayo madini tayari, tumeshaanza kuziona faida. Tunafika mahali tunaanza kuona faida kwamba tunaingia kwenye uchumi wakati kutoka kwenye umaskini. Si kitu cha kawaida. Hata Kama mfukoni kwako bado hapajawa na fedha ya kutosha, lakini nataka nikuhakikishie katika jina la Yesu, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Muamini Mungu tena ya kwamba atafanya jambo kwa utukufu wa jina lake. Usije ukafika mahali ukayumbishwa na kina Tobia na kina Sanbalati na kina Geshemu Mwarabu, kwa sababu wametumwa ili kuilegeza mikono ya ujenzi wa taifa la Tanzania. Wametumwa ili kuvunja moyo kwa dhihaka, kwa mikakati mikubwa sana. Mingine hata siwezi kukuambia sasa, maana hutaelewa kwa ufahamu wako, lakini nataka nikuambie iko mikakati ambayo imewekwa kwa ndani sana kwa lengo la kuilegeza mikono ya ujenzi. Wako akina Sanbalati walioko ndani ya Tanzania na wako akina Sanbalati na akina Tobia na akina Geshemu walioko nje ya Tanzania. Wanaumizwa kama walikuwa wanakula vyote wao wenyewe, leo hii mirija imefungwa, wanaumizwa. Kwa hiyo wakatafuta kina Tobia na kina Sanbalati ili kwamba wafike mahali wavunje moyo na kuilegeza mikono ya ujenzi. Unisikilize, kama Biblia inaniambia wazi, pamoja na kuchelewa kwao, lakini walitoka, na sisi tumechelewa vya kutosha. Hiki ni kipindi chetu cha kutoka, tufike mahali tutoke tukiwa tumestawi. Hatujaumbwa kuwa masikini katika nchi yenye utajiri. Tumeumbwa kuwa matajiri sawasawa na utajiri ambao Mungu ameuweka. Na utajiri hauji bila kazi. Inawezekana kabisa kina Tobia na Sanbalati wakakutia moyo kwa maneno ya huruma ya kwamba hutalipa kodi. Sikiliza, usivunje maagizo ya Mungu. Kulipa kodi ni agizo la Mungu aliye hai. Kulipa kodi sio agizo la mwanadamu, hata kama liko kwenye ilani za uchaguzi za vyama vya siasa. Lakini mimi nakueleza mambo ya kibibilia ili upate kuelewa ya kwamba kulipa kodi, mtu asije akakuonea huruma kwa seri ya namna hiyo. Nimewahi kusema, wacha niseme tena, kulipa kodi ni sawa na kutoa sadaka kanisani. Mtu unaweza ukaniuliza maswali, umejuaje kwamba kulipa kodi ni sawa na kutoa sadaka kanisani? Mungu Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, kuna wakati walimbana maswali, tena ilikuwa maswali ya mtego. Wakamwambia, je, ni halali kutoa kodi? Ni halali? Yesu akawaambia, jamani, nionyesheni hiyo sarafu. Wakamuonyesha ile sarafu, akawauliza, picha hii ni ya nani? Akasema, jamani, hii ni ya mfalme. Akasema, kama ni ya mfalme, basi huyo mfalme anaitwa nani? Akasema Kaisari. Akasema, oho, ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Hilo ni fumbo. Alikuwa anazungumza habari ya kanisani, toa sadaka. Serikalini nenda katoe kodi, usije ukachukizwa na kwa kulipa kodi unakuwa umemchukiza Mungu. Nikasikia mtu mmoja akiongea maneno ya ukakasi akanishangaza kweli. Anasema chagua chama fulani, maana hicho chama ukikichagua kanisani sadaka zitaongezeka. Unataka kutuonyesha kwamba watumishi wa Mungu tunataka pesa ya udhalimu? Tunataka watu wakiwa hapa duniani waone furaha ya kuishi hapa duniani, lakini baadaye waende mbinguni. Na ndio maana Petro alipouliza kwa Mungu akasema tumeacha vyote, tutapata nini kwako? Akawaambia, hapa duniani mtapata uzima, hapa duniani mtapata mara mia, na huko mbinguni uzima wa milele. Lazima iko mara mia yetu ambayo Mungu ameikusudia kwa utukufu wa jina lake. Liko jina kubwa linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo. Tanzania hii ambayo Mungu ameifanya kuwa kisiwa cha amani. Wapendwa, narudia haya maneno mara kwa mara, na katika kuhubiri kwangu imekuwa ni slogan yangu. Kila ninapohubiri mahali nawaambia tutakiane amani. Simaanishi jambo la kawaida, iko amani ya kimungu. Leo hii kuna makabila ya kutosha ambao tuko hapa Tanzania, zaidi ya makabila 120, zaidi ya 120. Na katika makabila hayo hakuna mtu anayeulizana swala la makabila, hakuna mtu anayeweza kumtizama mwenzake. Kuna dini nyingi zingine hata majina tuzijui, lakini ni dini na zenyewe. Lakini tuna ustaarabu wa kuheshimiana, tuna ustaarabu wa kuthamini kila mtu na dini yake, na tunakutana pamoja, tunakaa, tunakutana pamoja, tunakula pamoja, tunakutana pamoja. Hatuwezi kufika mahali tukawasikiliza kina Tobia na Sanbalati ambao lengo lao ni kututenga, tuanze kuangaliana kidini, tuanze kuangaliana kisiasa. Shituka mtu wa Mungu, ujumbe huu kusababishe kuamka katika usingizi wako. Maandiko yanasema amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Bwana atakuangaza. Tusifanye makosa. Uchaguzi sio jambo la kujaribisha. Uchaguzi sio jambo la kujaribisha. By the way, uchaguzi ni jambo la kiroho. Asitokee mtu akakwambia wewe umeokoka sana, utakiwi kufanya uchaguzi. Sikiliza nikwambie, kama Ni uchaguzi wa kwanza kabisa kuanza kufanya uchaguzi ni Mungu. Hata mimi ninahubiri hapa, nimechaguliwa na Mungu, na maandiko yako wazi katika kitabu cha Mathayo yanasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi ndimi niliyowachagua ninyi, nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili muombapo lolote kwa Baba kwa jina langu apate kuwapeni. Kwa hiyo ninahubiri kwa sababu nimechaguliwa na Mungu, na sisi Mungu amedelegate power ili tuweze kuwachagua wengine, maana mbingu ni mbingu za Bwana na nchi amewapa wanadamu. Kwa sababu hiyo kupiga kura sio dhambi. Hata ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko matakatifu yanasema wazi ya kwamba juu ya habari ya kupiga kura, wakati ule mtume aliyekuwa amemsaliti Yesu anayeitwa Yuda Iskariote ameshakufa, amejiua mwenyewe, wakaamua kufanya uchaguzi ili wamchague mtu atakayejaza nafasi ya wale mitume kutoka mitume waliokuwa 12, ili wajaze baada ya kufa Yuda waweze kujazia nafasi. Wakapiga kura, kura ikamwangukia Matia na Matia akachaguliwa kwa utukufu wa Bwana. Nataka nikuhimize, kupiga kura sio dhambi, kupiga kura sio dhambi, wala mtu asije akakuchochea, wala mtu asigeuze moyo wako. Tutakiane amani unapoenda katika kupiga kura tarehe 28, usikosee. Usimchague Tobia, Sanbalati wala Gershon Mwarabu, maana wana mkakati wa kukuvunja moyo na kuilegeza mikono ya ujenzi wa taifa letu. Tutakiane amani wa Tanzania na wapenda mwa.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.